Mechi inaweza ikawa ngumu. Mbeya City wanataka kutusimamisha, wako nyumbani kwao. Hawako salama 100%, ingawa kwa hivi sasa kidogo wamesogea sogea, wako nafasi za katikati na wana kikosi kizuri. Mechi ya mzunguko wa kwanza walitoka sare na sisi bila bila, wataka kuprove kwamba hawakubahatisha, lakini sisi ni mabingwa.
Morali ya wachezaji kuelekea mchezo ikoje?
Morali kama unavyoiona zogo lile ikiambatana na birthday ya Mayele. Wachezaji wa Yanga wana spirit kubwa sana, wamefanya hivyo kwa msimu mzima. Yaani ni zogo, ni zogo, ni zogo, ni zogo, ni furaha, ni bashasha, ni kutaniana. Kwa kweli, kusema kweli, furaha ya wachezaji wa Yanga, spirit yao ndio iliyotupa ubingwa. Wana spirit kubwa sana, ni kundi la kisasa, kundi la wacheza mpira wa generation ya kisasa ambalo spirit inaweka mbele. Wakati mwingine tunakuwa hatuchezi vizuri, si mechi zote Yanga imecheza vizuri, lakini kwa sababu ya fighting spirit iliyopo miongoni mwa wachezaji wetu tunapata matokeo sahihi. Tunapata matokeo sahihi kwa sababu kuna kundi lilidhamiria toka mechi ya kwanza msimu kushinda ubingwa, na hatimaye kesho tarehe 25 Juni 2022 tunakwenda kukabidhiwa, maana tushashinda, kukabidhiwa kikombe chetu cha 28 katika jiji hili zuri kabisa la Mbeya.
Tukiangalia makoti ametawala jijini Mbeya kwa wachezaji na viongozi pia hawezi kuathiri kwa namna yote.
Ndio maana tumekuja toka jana tuzoee hali, ingawa baridi ni ngumu kuzoeleka, lakini si haba, na kwa sababu mechi kesho itaanza majira ya saa 9 hivi, kutakuwa na nafuu kidogo, baridi inasogea zaidi kuanzia magharibi hapa. Ndio lazima ucheze. Kuna wakati unatakiwa ucheze kwenye kiwanja kibovu, kuna wakati kwenye baridi, kuna wakati kwenye kiwanja kizuri, kuna wakati kwenye joto. Ili ushinde championship lazima ukutane na hizo kadhia zote kwa msimu mzima. Nadhani vibe litakayofanyika kuanzia hiyo kesho litakuwa ni fundisho kwa clubs nyingine. Sisi tunafanya hivi kwa hype ligi. Hatufanyi hivi kwa sababu ya kuwakoga wenzetu. Yaani tunataka tuwaonyeshe thamani ya ligi ya Tanzania. Tunataka tuonyeshe thamani ya mtu aliyeweka pesa yake kwa maana ya NBC. Tunataka tuonyeshe thamani ya walichokifanya TFF na bodi ya ligi. Huwezi kwenda kushangilia kombe haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo tutashangilia kibabe, na uzuri mimi nina mazoea ya kushangilia. Mimi sijazoea kununa. Kwa hiyo mimi nina uzoefu wa kushangilia shangilia. Yaani nimeumbwa ili kufurahi, nimeumbwa ili kushangilia, nimeumbwa ili kucheka, nimeumbwa ili kuwa na raha. Ndio maana nina wake wazuri na shinda makombe mazuri na mimi nimezoea furaha, nimezoea, yani sijazoea kununa.
Sawa
Yaani mimi mtu wa kufurahi furahi.
Semaji wanasema kwamba lile gari bwana ambao mliposti mkasema kwamba ndio litatumika kutembea na kombe, wanasema bwana lile picha tu wala sio kweli.
Kwani hata Aziz Ki pia si walisema hivyo hivyo? Sio subiri basi hiyo kesho.
Kwani Aziz Ki tayari?
Nauliza wao si wasema hivyo hivyo, baadaye wakasema hatumtaki, tukaona tuongopee, hatukumtaka. Mwanzo walisema sisi waongo. Subiri. Basi linaingia nadhani masaa machache ijayo itakuwa Dar es Salaam. Leo usiku tutaanza kwa branded kwa maana ya Yanga Champions 28 na sponsors wetu pale SportPesa, GSM, NBC, Azam, wote watakaa pale branded. Basi itakuwa branded na Young Africans. Jumapili saa 4 kamili asubuhi itakuwa airport ya Dar es Salaam kuwapokea wafalme, alafu tutaona. Hatuna sababu ya kusema uongo, si hajazoea kusema uongo. Tuseme uongo ili iwe nini? Alafu nasema uongo, unasema kesho kutwa. Kwa hiyo kesho kutwa sitaonekana. Sisi tuseme uongo. Wao wanasema oh, Aziz Ki hata.